Siku hizi tumeanza kutengeneza kizazi cha wavivu kuomba. Watu hawataki kuomba, anakurupuka tu asubuhi, anachukua maji anajipulizia safari. Yaani hataki kuombea safari yake, anachukua chumvi anarushia kwenye gari, safari. Anataka kulala, anapulizia maji kwenye blanketi, mapepo yasiniguse. Kuo kulala. Anataka kufungua duka lake, hataki kufanya maombi, anapuliza tu maji. Anafungua duka. Alafu anashangaa vitu haviendelei, wachawi wanamkaba kwa kwenda mbele, amani hana, bado biashara imegoma. Nataka nikwambie, hatutengenezi kizazi cha namna hiyo ambacho kimeacha kuwa waombaji, wanatengeneza vitu vya mkato mkato. Sisemi msitumie hivyo, lakini nasema ukivitumia bila Mungu umevigeuza kuwa hirizi. Ukivitumia bila Mungu umegeuza huyo unayekwenda kununua kwake mganga wako wa kienyeji, ila kwa kweli huko kanisani mganga wako wa kisasa. Sasa wewe unashughulika kweli, sisi tutakuuzia maji, tutakuuzia chumvi. Mnufaikaji hapo sio wewe, ni sisi wauzaji. Kwa sababu kama wewe dhambi iko ndani yako utazidi kutafunwa. Sisi biashara tumefanya, biashara imefanyika, lakini bado matatizo yatabaki na wewe. Na hasa nitaka kusema watu wa Dar es Salaam, niseme hasa watu wa kizazi hiki, uvivu wa maombi ni mkubwa mno. Kwa nini mnatafuta shortcut? Yaani unataka kila kitu shortcut. Uchumi unataka shortcut. Ndio maana mmekazana kucheza biko, kubeti, unataka utajiri wa haraka haraka. Ujikute tu una milioni 100, una milioni 50. Ndio maana vijana wetu leo wamekaa kwenye mabanda hayo, wana beti kutoka asubuhi mpaka jioni. Alafu anashangaa mkeka umechanwa. Wana beti we, mpaka kimuona muhindi anamchukia, ananifirisi. Lakini hakufuati. Wewe unataka njia za mkato. Cheza biko mpaka jamaa mmoja akawapigia simu akasema, nimecheza huu mwaka wa ngapi? Simu nipe. Wakasema hatutoi hivi mpaka bahati ikuangukie. Watu wanataka vitu vya mkato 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 mkato. Hasa kwenye maisha ya kimwili unatafuta utajiri wa mkato. Hata kwenye maisha ya kiroho nayo unataka utajiri wa kiroho wa mkato. Yaani unataka ghafla tu ulindwe na mafuta, ghafla ulindwe na maji, ghafla ulindwe na picha ya mhubiri. Weka na hizo picha. Unafikiria mhubiri yeye shetani amemwacha? Na yeye anamsumbua usiku na mchana. Anafunga na kuomba ili aweze kumshinda shetani. Wewe unalizika na picha yake. Kama shetani hamuogopi yeye physically, huyu anayekula mihogo na ugali na yeye anapambana naye, sembuse picha yake. Acha ushamba, mtafute Mungu katika maisha yako. Usiishi kwa kutegemea watu. Viroho vya watu vina muda.